Dizonga! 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 Nimezunguka shamba zima na nimeita kwa sauti, lakini haionyeshi dalili yoyote ya kuwepo mtu. Sasa atakuwa ameenda wapi? Kwake hayupo, shambani hayupo, au atakuwa ameondoka bila kuaga kama kawaida yake. Isije kawa ametekwa na wafuasi wa kimungu. Lakini ngoja nikamuulizie kwenye maya, naweza nikapata majibu.
Kitego, Kitego. Amani kwako mwanambwigo.
Na kwako pia. Karibu Sikitu.
Kitego, nimeona sio busara nikapita pembeni bila kuja kuwasalimia. Hivi Kitego, dadako Chiku yupo katika himaya hii? Maana nina siku nyingi sana sijamuona.
Siku chache zilizopita nyuma, dadangu alikuwa anaumwa na akaenda himaya pili kutibiwa.
Mimi hizo taarifa sina. Ila sawa, akirudi mwambie nitakuja kumuona.
Sikitu, haraka haraka haina baraka. Na siku zote wahenga anasema kuwa bandu bandu maliza gogo. Kwa hiyo usikubali gogo likawaishia na himaya wengine, wewe ukalikosa. Niache maneno tu. Kuna umbea nataka nikupe. Na isiwe hauna kabisa.
Ushaanza tena. Haya, umbea gani huo?
Zizo na Dizonga wamerudi katika himaya baada ya kutoka kwenye msitu wa Kola. Hizi taarifa unazo?
Hizo taarifa ngeni kwangu. Wewe umezitoa wapi?
Masikio yangu pamoja na macho yangu ukijumlisha na mdomo wangu ndio vitu vinavyosaidia katika umbea wangu. Kwa hiyo nilichokupa kama mtaji, nenda ukatafute faida huko mbele.
Shisha kuzoea na umbea wako. Haya, acha mimi niende.
Amani kwako mwanambwigo.
Na kwako pia Kitunzi, imekuwa kama bahati kukutana na wewe.
Kwa nini Zizo?
Hivi una taarifa zozote kuhusu Dizonga?
Dizonga amefanya nini tena?
Dizonga amepotea katika himaya na haonekani, na nimejaribu kumtafuta kila sehemu, nimemkosa. Nilienda kwake hayupo. Pia nilifika mpaka shambani, sikubahatika kumpata. Sasa hii inanipa wasiwasi asije akawa amekamatwa na wafuasi wa kimungu, maana himaya yetu kuna mambo ya chini kwa chini ambayo yanaendelea, na yeye pia huwa ana tabia za kuondoka bila kuaga. Sasa hapo nashindwa kuelewa kama atakuwa yuko sehemu salama au hayuko sehemu salama.
Hapana Zizo, usifikiria yoyote. Mimi nahisi atakuwa amebana mambo yake tu binafsi. Kuwa na subira, naendelea kumtafuta. Na mimi namtafuta, kama nikimuona basi nitakujulisha.
Sawa Kitunzi, nimekuelewa.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani, maana na muda mrefu nimetoka.
Mkuu, mbona mpaka sasa tunachelewa kuifanya ile kazi iliyotuleta ndani ya hii himaya? Na mbona mpaka sasa Kimungu hajafika na muda unazidi kwenda? Kuna tatizo gani mkuu?
Baruti, kwa hilo ondoa shaka. Wazee wenye busara kwa msemo wanasema haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo basi mimi nishaongea na Kimungu, yupo njiani. Akishafika tutajua nini cha kufanya.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Tunaweza tukaenda.
Mjomba, hatimaye sasa tumerudi kwenye himaya yetu. Ila tangu tumerudi sijamuona Kitunzi, sijui atakuwa yuko wapi.
Mimi nafikiri Kitunzi yupo katika mizunguko yake. Maana ni mtu mzima, atarudi tu, maana hapa ndio nyumbani.
Amani kwenu Wanambwigu. Na kwako pia.
Na kwako pia.
Mjomba, hatimaye mmerudi sasa. Maana nilikuwa mpweke nyumba nzima peke yangu.
Ni kweli Kitunzi, mazoea hujenga tabia. Umezoea tukiwa pamoja. Sasa muda mrefu tulikuwa hatupo, lakini kwa sasa tumerudi, utafurahi.
Vipi huko mlipotoka? Kidawa anaendeleaje?
Kidawa anaendelea vizuri.
Mbona hamjarudi naye?
Usijali Kitunzi, Dakidawa hivi karibuni atakuja naye nyumbani kwetu, tutakuwa naye pamoja.
Basi sawa, karibuni sana.
Aya sawa mjomba, acha mimi nikaandae chakula.
Hatimaye umerudi shoga yangu, maana nilikuwa mpweke. Hivi ulienda wapi?
Nilitoka mara moja nje ya himaya hii, nilienda kumwona dadangu Kidawa.
Na vipi, umerudi na mjomba au umerudi peke yako?
Ndio nimerudi naye mjomba wangu. Ila dada Kidawa nimemwacha huko huko, ila na yeye ana muda mrefu sana anaweza kuja katika himaya yetu.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie kweli.
Kitu gani hicho Sikitu?
Nilienda kwa kina Chiku, ila Chiku sijamkuta, nimemkuta Kitego. Kuna kitu ameniambia. Kwa Zizo na Dizonga wamerudi na wapo katika himaya hii. Sijui hilo jambo lina ukweli ndani yake.
Sikitu, hivi hizo taarifa una uhakika nazo? Maana yule pale kidogo ni mbea mbea.
Mimi ameniambia, ila wewe una mazoea na Zizo. Sasa ungefanya kama unaenda ili ujue amerudi au la.
Ni kweli, inabidi nimtafute Zizo, maana na muda mrefu sana sijaonana naye. Hapo sasa nikionana naye ndio nitakujua kama karudi ama hajarudi.
Sawa shoga yangu.
Amani kwako Mwanambwigu.
Na kwako pia.
Zizo, ndio wewe naota?
Una maana gani kusema hivyo Pepeo?
Taarifa nilizozipata kwamba wewe na Dizonga mmepotea katika himaya. Unaweza kuniambia mlikuwa wapi?
Wezi habari amekwambia nani? Kwa sisi tumepotea?
Ni wana himaya tu walikuwa wanaongea ongea.
Hapana. Mimi sikupotea wala tukupotea. Tulitoka tu mara moja nje ya himaya. Na hata nilivyorudi katika himaya yetu sikufanikiwa kuona. Nilisikia kuwa umetoka kidogo umeenda nje ya himaya. Na hatimaye naona umerudi. Vipi? Umerudi peke yako au na wapwa zako Kwege na Kidawa?
Hapana, nirudi na Kwege tu. Kidawa na hana muda mrefu na atarudi.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikuulize Pepeo. Hivi ulibahatika kumuona rafiki yangu Dizonga sehemu yote?
Tokea nimerudi Dizonga sijabahatika kumuona.
Sawa Pepeo. Karibu.
Sawa.
Sasa nimerudi tena. Kimungu amerudi tena. Naona himaya imepoa sana hii. Nimekuja kuwasha moto. Vita ni vita. Kwanza nikutane na vijana wangu, alafu nijue naanzia wapi. Mimi ndo chifu.
Amani kwako mwanangu.
Na kwako pia.
Kitego, siku ile wakati nafanya mazoezi ya kukimbia nilikuona na wewe umekimbia ukaanguka. Unaweza ukaniambia ulikuwa unakimbilia nini?
Mimi nimekimbia afu nimeanguka. Niukimbie wewe nani? Una nini wewe?
Eti mimi mlinzi wa chifu. Wewe ulinzi hata uwezi. We kazi unayoweza ni ya umbea tu.
Ngomero, unajua kabisa kwenye himaya mimi nina cheo tena kikubwa tu. Kwa hiyo usitaki kuniharibia siku. Naomba uende.
Sawa, mimi naenda. Wewe endelea na umbea wako hivyo hivyo, utakuja kusutwa kiume.
Eti Kitengo, umeona mimi nilikuwa nakimbia tena umeanguka. Wembamba tu, kuenepa ah. Visikio vile kama mtoto mbwa mpoleza mama yake. Ila kweli. Ila mimi jasiri wewe. Kisha niaibisha.
Kimbo, Baruti, kwanza niseme nashukuru sana kwa kunilindia himaya yangu. Nami nimerudi kwa kasi mpya na nguvu mpya. Sasa basi ni muda mwafaka wa kuwasha moto.
Kimungu, ile kazi yako ulinituma nishaitekeleza. Kwa hiyo tuko tunakusubiri wewe uje tuianze vita.
Sawa.
Kimungu, tunawezaje kuanza hiyo vita aliyakuwa kuna mmoja wetu kwenye kundi hayupo?
Usiwe na wasiwasi Baruti. Najua unamzungumzia Mwakalinga. Mwakalinga ni kijana wangu. Na mimi nimeona kwamba hiki kikao hakimfai kuwepo hapa. Hivyo basi kuna mahali nimemwagiza. Akalo tu majibu yake hapa. Ndipo tutapoanza vita yetu. Tumeelewana?
Siku zote na muda wote nilikuwa nikimsumbua mkuu ili tuanze hiyo vita haraka iwezekanavyo, na hamu ya kumwaga damu. Hivyo naomba tuanze hiyo vita hata kesho.
Usijali, najua una kiu ya kunywa damu ya mtu. Sasa basi mnaweza mkaenda. Sasa naona himaya ya Mbwigu inavyoenda kwa moto. Tena nitachoma wale wote walikuwa wananipinga na kunidharau. Mimi ndo Kimungu, nimekuja kwa kasi mpya, nguvu mpya, hali mpya. Yeyote atakayenipinga ni Atuchekeshi sasa.